Tuzo za Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara msimu uliomalizika. Kwenye kategori zote, kategori ambayo imekuwa gumzo sana ni ya mchezaji bora wa kiume wa msimu. Wanakutana wachezaji wafuatao. Sawa bwana eh? Wanakutana beki Mohamed Hussein Tshabalala, viungo Feisal Salum Abdalla Azam, sawa bwana eh? Stephane Aziz Ki Yanga, lakini pia kuna Djigui Diarra Yanga, Ley Matampi wa Coastal, Ibrahim Bacca wa Yanga, Kouassi Attohoula wa Yanga na winga Kipre Junior wa Azam. That's the list. Mmesikia. Sawa? Ama nirudie ama nanyi tayari mnawajua wote.
Tunawajua, tushawasikia wote.
Sawa. Sasa naanza na Adolf. Kwenye hii orodha nani haswa unasema nani ama nitajie wawili, sema kati ya hawa wawili yeyote akishinda sitakuwa na neno. Maana tukisema mmoja atakuwa listi kubwa. Adolf, wawili ambao nasema hawa yeyote akishinda sitakuwa na shaka.
Najua mimi nachukulia jinsi msimu ulivyoisha na msimu ulivyoenda.
Ndio.
Unajua msukosuko ambao amepata Feisal na kuweza kufika vile alivyofika, amejitahidi sana na ni mchezaji ambaye anastahili sifa, kwa sababu katika mazingira ambayo alikuwa nayo ilikuwa rahisi sana kumfanya achanganyikiwe, asifike pale ambapo amefika.
Atoke mchezoni.
Lakini hata hivyo ukiangalia yeye ni wa pili kwenye ufungaji bora, si ndio? Na performance yake pia ilikuwa nzuri, sio mbaya. Ni mchezaji ambaye aliweza kutulia, akacheza kwa utulivu, akafika hapo alipofika mpaka kushindanishwa hivyo. Akipata mimi mchezaji bora wala sishtuki na hiyo. Na mchezaji wa pili Aziz Ki ni mchezaji ambaye kusema kweli kwenye huu msimu naye pia amecheza vizuri, pamoja na kwamba kuna magoli mengine au wakati mwingine alikuwa ni magoli ya kupewa. Mimi nasema magoli ya penalty si hesabu sana, lakini yale magoli yake ambayo alikuwa anafunga mengine unaona kabisa kwamba huyu jamaa hawezi kumaliza mechi bila kushinda, lazima atafunga. Na kwa sababu gani? Alikuwa anajaribu kuwashinda wachezaji wengi wengine katika maarifa ya yeye kupata hiyo nafasi ya kufunga, na nafasi nzuri alizozipata zile alikuwa amezitumia. Na pia ukiangalia yeye ndio mfungaji bora, naona, na wanashindana na Feisal kufukuzana kwenye hiyo, sio? Sisemi kwa sababu ya magoli waliofunga, nasema kwa sababu ya performance waliokuwa nayo. Wamecheza vizuri na ni wachezaji wazuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Duwa, mtazamo wako?
Mtihani mgumu. Unajua hayo majina ulionipa na watu kazi walizozifanya katika msimu uliopita, ukinipa watu wawili mimi nitakuwa unanionea. Kwa sababu hata pale wanaposhindanishwa inaweza ikafikia watu watatu, lakini watu wawili ni jibu gumu sana. Kwanza nikianza kwa Kipre Junior, ni mchezaji ambaye ukitizama kwa level za ligi yetu iliyokwisha, ni mtu ambaye alionyesha performance kubwa sana na uwezo mkubwa. Unajua mchezaji anayeamua kuifuata forward back akaifanya anavyotaka, ujue huyo mtu ana uwezo mkubwa, ana
Na kwa sababu unakiza nafasi yako pia.
acha nafasi yangu. Kipre Junior kwanza akiwa uwanjani huwezi kumjua anacheza namba ngapi. Mpaka uwe kocha ambaye unaweza kusoma kweli mchezo ndio utamjua huyu anacheza namba ngapi.
Kwa mtu wa mpira anajua tu wewe.
Lakini utamkuta pembeni, utamkuta kati, na hata Azam striker wao alivyoondoka Prince Dube, ukaona kocha akabadilisha, akawa anamweka kama striker katikati. Kwa maana hiyo mtu asomjua anajua kabisa bwana Kipre Junior ni striker, lakini ni mtu ambaye anatokea pembeni. Kwa hiyo nafasi mbili kwanza mimi naomba tatu, nitataja tu majina ya watu watatu. Alafu wao wenyewe watashindana huko mbele. Kuna Kipre Junior, kuna Feisal. Feisal kama alivyozungumza kocha, ni mchezaji ambaye alitoka katika matatizo na akaweza kumaintain ile performance yake vile jinsi alivyokuwa nini Yanga, akaweza kuipeleka Azam na kuweza kuwa ni mmoja wa wachezaji ambaye aliweza kufunga magoli mengi pamoja akiwa Azam. Huyo ni wa pili. Hapa watatu, mimi nitasema tu jina kwa sababu kuna Yao Kouassi alafu kuna Shabalala. Nikimzungumzia Shabalala ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi.
Sio beki bora, lazima mchezaji bora wa jumla wa msimu.
Mchezaji bora ndio maana nikakwambia ukimchukua Shabalala ni mchezaji ambaye ameweza kucheza mechi nyingi bila kuwa na maumivu na kuweza kuitumikia pia taifa. Na kwa Simba ni mchezaji ambaye alikuwa hana mbadala wa kusema da leo tutamweka labda namba 3 mtu fulani, itokezee kaumia tu yani. Na Mohamed Hussein Hajaumia hata siku moja, ikawa injury yake ni ya kuweza kumfanya yuko nje labda wiki au mwezi. Kwa maana hiyo kuna vitu fulani fulani ambavyo unatakiwa mtu vichukue afu viunganishe hadi uje umpate mchezaji bora. Kwa maana hiyo mimi kwanza nitaenda na majina matatu na la mwisho nitaenda na ya Ukwasi.
Sasa nataka upunguze majina yabakie mawili kwa mujibu wa utaratibu tuliojiwekea.
Lazima upate mmoja.
Nitaenda na Kipre Junior na Shabalala.
Sawa. Kasongo?
Mi kwa mtu mmoja ambao wote wawili waliotaja siko nao mbali nani Feisal, kama mwalimu alivyoongea kwamba yani anastahili pongezi kwa sababu alitoka kwenye misukosuko, na unajua timu zetu hizi ukitoka timu moja kwenda nyingine ukikutana na ile misukosuko hata performance nayo inapotea, lakini kaweza ku maintain ile performance yake na kafanya vizuri.
Feisal.
Unajua vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga vilivyo, wengi huwa wakiondoka klabu moja kwenda kingine, na yeye aliondoka kwa staili hiyo hiyo ya migogoro, na watu wengi walitegemea kwamba yule asingeweza kufanya vizuri, lakini bahati nzuri ameweza kufanya vizuri.
Na hasa ukiondoka vibaya kwa namna ambavyo alivyoondoka yeye kwa migogoro. Na si hivyo tu Kasongo, unajua tuseme tu wazi, unajua kuna kutarajia mtu kuto kufanya vizuri, lakini pia hata dua za timu alioondoka kwake ilikuwa ni dua mbaya.
Mbaya ndio.
Ilikuwa ni furaha kumuona akifanya vibaya, na ndio maana mechi za mwanzoni zilimpa shida, na kuna wakati hadi national team ilibidi apumzishwe kwanza.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini baadaye pongezi kwa management ya Azam. Unajua mchezaji kuja kufikia akili kutulia na kurudi mpaka national team wakasema wanamrudisha, umenyelea bwana, amekwenda amecheza na AFCON, sio eh? Na impact yake imeonekana kwenye timu. Timu imetoka kwenye nafasi yake maarufu ile ya kila msimu, nafasi ya ngapi?
Ya tatu.
Na kwenda kwenye nafasi ya pili, umeona bwana, katika msimu wa kwanza wa Feisal.
Nafasi ya pili.
So impact zimeonekana. Haya, tumekuelewa Kasongo Athmani Mgaya.
Na
Wa pili
wa pili mimi naweza kusema yule mchezaji wa Coastal Union ni goalkeeper.
Ley Matampi.
Unajua yule goalkeeper watu wengi huwa hawamwangalii. Unajua watu wengi tunaangalia sana Yanga na Simba, lakini kuna wachezaji ambao yani huwa hatuangalii. Kwa mfano yule goalkeeper yule, mimi nilimuona mechi ya mwanzo kabisa, sijui ilikuwa anacheza Coastal na timu gani, Coastal Union na timu gani. Nikamwangalia nikasema, ah, huyu kipa Mtanzania kweli? Mbona catching yake nzuri sana. Baadaye nikaja kuambia bwana, huyu sio Mtanzania, huyu jamaa ni Mkongo ambao hata kule Kongo keshawahi kuchezea sijui timu kubwa kubwa hizi.
Timu ya taifa kabisa.
Nikamwambia basi ndio maana, kwa sababu ana confidence kweli kweli. Alafu uchezaji wake pale golini unajua kabisa huyu ni goalkeeper. Umenielewa? Lakini sasa nikasema, ah, makipa kama hawa mbona hawa wengine hawaoni hawa?
Aongee kina nani, siwataje?
Wewe unafahamu. Hawa wengine hawaoni, mbona kipa mzuri?
Shauri yako, kuna wajumbe wa kamati ndani watakumaindi.
Hiyo ni nani, lakini ukiangalia ni kweli kwamba ni yule kipa ni mzuri. Na mimi nilitegemea kwamba angekuwepo katika ushindanisho wa makipa bora. Lakini yule ni mchezaji mzuri, mzuri ni mzuri, mzuri sana. Mimi nimemkubali. Katika wangu wawili ni hao, huyo mtoto nani Feisal na goalkeeper wa Coastal.
Sawa. Sawa. Sawa sawa. Tunajikumbusha alafu tuweke matarajio yetu. Adolf umekwenda na Feisal na Aziz Ki. Duwa amekwenda na
Kipre Junior na Shabalala.
Kipre na Shabalala. Alafu Kasongo umekwenda na Feisal na Ley Matampi.
Goalkeeper yule, yeah.
So kama nyinyi watatu mngekuwa mnapiga kura, mwanamichezo bora so far angekuwa ni Feisal Salum Abdallah. Sawa eh? Kwa sababu Feisal kapata kura mbili kati ya tatu, wengine wote wamepata moja moja, kwa maana aliyowataja Adolfu hawajarudiwa kabisa na Duwa, mmoja tu ndo karudiwa na Kasongo, na alowataja Duwa hakuna hata mmoja aliyewarudia, au sivyo eh?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa kuna asilimia kubwa Feisal akainua ile golden boot, kiatu cha dhahabu of course.
Inawezekana.
Inawezekana yote hayo.
Na hata unajua mimi of course mimi nilikuwa naangalia, uwezi amini, Adolfu amenifikirisha. Mimi ni kati ya watu ambao walikuwa wanaangalia numbers na ushindani uliokuwepo baina ya wale wawili, na ukizingatia timu zao zimefuatana namba 1 na namba 2 kwa tofauti ya pointi chache tu, na wao wamepishana vitu mechi za mwishoni mwishoni zile. Kuna wakati ilikuwa kabisa Feisal anakwenda kuwa mfungaji bora, mechi mbili zile zikaja zikabadilisha mwelekeo, lakini kujikumbusha kama Feisal aliingia Azam katika mazingira magumu, psychologically hakuwa vizuri, na ilibidi mpaka wakati national team wamuondoe, lakini akaja akatana around things, mambo yakawa yamekwenda hivyo.